Bismillahir Rahmanir Rahim. Jim. الدرس الثالث عشر Jim. Darasa la 13, herufi ya Jim. Darasa hili limegawanyika sehemu tatu. Kuna hamza, kuna ba, kuna jim. Na maana hamza au sehemu ya kwanza alikuwa anaongelea haulai unapoashiria kwenye vitu vya kiume. Sehemu ya pili ambayo ni ba alikuwa anaongelea haulai unapoashiria kwenye vitu vya kike.
Ustadh,
Sehemu ya jim
afwan, nakukumbusha kidogo, tusema tutasoma hapa ulaika.
zoezi. Sawa, acha tusome kwanza alafu tutarejea inshallah. Kwa hiyo jim tunasoma leo hii ulaika. Haulai tulisoma katika madarasa yaliyorejea yaliyotangulia. Naam. Leo hii tutasoma ulaika. Mfahamiana eh? Ulaika. Ulaika tofauti yake ni ndogo tu na haulai. Ulaika vile vile ni ismu isharatin li jam'i dhukuri wal inath al-ba'id. Badala ya al-qarib kwenye haulai, kwenye ulaika utasema al-ba'id. Al-ba'idi. Yani tofauti ya haulai na ulaika ni kwenye kitu hichi kimoja. Kwenye haulai al-qarib, kwenye ulaika al-ba'id. Yani kwa maana ulaika ni nini? Ismu isharati, jina la kuashiria lijami'i dhukur, kuashiria, jina la kuashiria la wingi wa kiume, wal inath, na wa kike, al-ba'id, wingi ambao uko mbali. Huo wingi uko mbali. Ulaika. Ulaika. Tumefahamiana eh? Ulaika. Nini ulaika? Ismu isharatin li jam'i dhukur wal inath al-ba'id, jina la kuashiria la wingi wa kiume na wa kike uliokuwa mbali. Huo wingi wa kiume wa kike uko mbali. Tumefahamiana eh? Na kwa leo sisi kumalizia na ulaika tutakuwa tumefunga kwenye asmaul ishara. Yani kwenye kitabu hichi hatuongezea tena mambo ya asmaul ishara, majina ya kuashiria mapya kinyume na hayo ambayo tumeyatanguliza. Tumefahamiana? Ulaika ndio jina letu la kuashiria la mwisho tunalolisoma, na tutakao kutana nayo mbele itakuwa ni marudio na kutakuwa kuna ziada ndogo sana, au kuna ziada ndogo, ziada ya kimaelezo, ya kiufafanuzi kwenye vitu, kwenye wingi wa vitu ambavyo havina akili. Wingi tunaashiriaje kwenye vitu vingi ambavyo havina akili? Tumefahamiana eh? Tumefahamiana mustadhi? Ndio somo ambalo limebakia kwenye mambo ya majina ya kuashiria kwenye kitabu hichi. Lakini kuashiria kwenye kitu kimoja cha kiume kilichokuwa karibu au kilichokuwa mbali, hadha au dhalika, tumeshasoma. Kikiwa ni cha kike kimoja kiko karibu au mbali, hadhihi au tilka, tumeshasoma. Tumefahamiana eh? Kuashiria kwenye vitu vingi vilivyoko karibu au mbali, kwa sharti viwe vyenye akili, vina utambuzi. Tumefahamiana eh? Tumeshasoma haulai kwa vile ambavyo viko karibu, vya kike au vya kiume, kwa sharti viwe vina utambuzi, utatumia haulai. Vikiwa mbali, leo tunasoma nini? Ulaika. Tumebakiza kitu kimoja tu, kuashiria vitu ambavyo havina akili vikiwa vingi. Tumefahamiana eh? Sawa ni vya kike au vya kiume, vikiwa karibu na vikiwa mbali. Tumefahamiana eh? Tumebakiza somo hilo tu kwenye majina ya kuashiria. Lakini hakutakuwa na jina jipya la kuashiria. Hakutakuwa na jina jipya la kuashiria mpaka tunamaliza kitabu. Kwa hiyo zingatieni yale ambayo tumeyasoma huko nyuma. Tumefahamiana musadhi? Kwa hiyo leo ulaika ni nini? Ismu isharati, jina la kuashiria Lijamii dhukuri wal inath, jina la kuashiria la wingi wa kike au wa kiume, si ndio eh? Albaid, wingi ambao uko mbali. Qala haulai ikhwati, haulai ikhwati wa ulaika asdiqai, hawa ni ndugu zangu. Haulai ikhwati, hawa ni ndugu zangu. Wa ulaika asdiqai, na wale kule ni marafiki zangu. Wote hao ni wa kiume. Haulai ikhwati, hawa ni ndugu zangu, kwa maana ndugu zake wa kiume. Wa ulaika asdiqai, na wale kule ni marafiki zangu. Na sidhani kama kuna kitu kipya. Ikhwati ameongeza nini mwisho? Ya ulmutakallim. Ustadhi Mnyeke, ya ulmutakallim ni nini? Kwa Kiswahili mtu akisema ya almutakallim ni ya nini? Ya kufanyaje? Almutakallim maana yake tafsiri, nataka tarjama. Almutakallim nini? Ya ulmutakallim, ya nini yani? Almutakallim maana yake nini? Ya mzungumzaji. Man ulaika ar-rijalu at-tiwalu, man ulaika ar-rijalu at-tiwalu, nani wale kule wanaume warefu? Nani wale kule wanaume warefu? Ulaika ameashiria kwa wanaume. Tumefahamiana eh? Atiwalu ni nini ustadh Ashraf? Atiwalu ni nini?
Warefu, watu warefu.
Ni watu warefu, lakini ni nini? Kuna vitu tumesoma huko, kuna mambo ya mubtada, sio khabar, kuna badal, kuna naat. Atiwalu ni nini?
Sifa.
Sifa ya nani?
Sifa ya rijal.
Ar-rijal. Umejuaje ni sifa ya ar-rijal? Nini kimekujulisha kwamba hii ni sifa, ni naat? Umesoma huko nyuma naat, si ndio? Umejuaje kwamba hii ni sifa ya ar-rijal? Nini kimekujulisha? Au umehisi tu? Eh?
Kichwa imeachiwa.
Atwal. Ustadh,
Kwa sababu imefuatana
Amefuatana kwenye nini?
arrijal,
Si ndio imefuatana kwenye nini?
yani anaqid
Sawa, imefuatana kwenye nini?
kwenye nakira,
Kwenye nakira. Kwa hiyo vyote ni nakira.
maarifa.
Kwenye maarifa. Na vile vile kwenye shakli. Hajaweka shakli, si ndio? Isipokuwa kwenye kitabu cha Alimnyeke kule. Ar-rijalu atwalu. Si ndio? Ar-rijalu atwalu. Semeka shakli. Hajaweka shakli?
Imeweka hiyo.
Si ndio? Kitabu chako kimeweka ar-rijalu atwalu. Kuna kote kuna dhamma dhamma. Hum atibba'u min Amrika. Hum, wao ni madaktari. Min Amrika, wametokea Marekani. Min Amrika, wametokea wapi? Marekani. Man ulaika an-nisa'u, ni nani wale wanawake? Kina nani wale wanawake? Man ulaika an-nisa'u, kina nani wale wanawake? Hunna ummahat at-talibatu. Hunna ummahatu at-talibati. Hunna ummahatu at-talibati, wao ni kina mama wa wanafunzi wa kike. Wao ni kina mama wa wanafunzi wa kike. Hunna, wao, ummahatu, ni kina mama, at-talibati, wa wanafunzi wa kike. Mambo ya mudhafu na mudhafu ni ilayhi. Aba'u at-tullabi inda al-mudiri. Aba'u at-tullabi inda al-mudiri, kina baba wa wanafunzi wako kwa mudiri. Ulaika an-nisa'u, aulaika an-nisa'u, aulaika an-nisa'u khalatuka ya Maryam. Aulaika an-nisa'u khalatuka ya Maryam. Je, wale wanawake kule ni mama zako wakubwa na wadogo ewe Maryam? Khalatuka ya Maryam. Naam.
Afwan, khalatuki ya Maryamu. Afwan, aulaika nisau khalatuki ya Maryamu, wale kule wanawake, je, ni mama zako wakubwa na wadogo ewe Maryam? Khalatuki sio khalatuka. Tumefahamiana eh? Khalatuka, khalatuki. Ustadhi, umoja wake ni nini? Khalat ni wingi, umoja ha? Khalat umoja ukhtun, sio akhwat.
Akhawat ni wengi.
Kwa ndio hii khalatuka, khalatuki. Khalat hapa ni wingi, umoja wake ni nini ustadhi? Ustadhi Abdullah. Khalat ni wengi, umoja wake khalatun. Haulaika nisau khalatuki ya Maryam, wale kule wanawake. Je, wale kule wanawake ni mama zako wakubwa na wadogo ewe Maryam? La, hapana, hunna ammati. La, hunna ammati. Mwalimu Mdaslam, hebu tutafsirie. La, la, hunna ammati. Hunna. Wao. Wao, sawa. Wao kusema tu wao tutafahamu ni wa kike hao. Hunna, ammati. Hunna ammati. Ammati ni nini kwanza kwa Kiswahili? Wao ni mashangazi. Wao ni nani? Mashangazi zangu. Hunna ammati, wao ni mashangazi zangu. Haulai atibba'u wa ulaika muhandisun. Hawa ni madaktari wa kiume, atibba, madaktari wa kiume. Wa ulaika muhandisun, na wale kule ni wahandisi, mainjinia. Haulai rijalu fuqara'u. Haulai rijalu, hawa wanaume, hawa wanaume fuqara'u ni mafakiri. Haulai rijalu, hawa wanaume, so hawa ni wanaume, hawa wanaume fuqara'u ni mafakiri. Ingekuwa haulai rijalun tungesema hawa ni wanaume, lakini haulai rijalu, hawa wanaume, fuqara'u ni mafakiri. Fuqara ni khabari ya haulai. Arrijali ni nini? Arrijali ni nini? Ni badali ya haulai. Ndio maana tunasema haulai rijalu, hawa wanaume, fuqara'u ni mafakiri. Sawa eh? Ingekuwa arrijali ni khabar, maana mfano haulai rijalun, tungesema hawa ni wanaume. Sawa eh? Wa ulaika aghniya, wa ulaika, na wale kule ni matajiri. Kwa maana wanaume hawa ni mafakiri na wale kule ni matajiri. Kwa maana itakuwa huenda wamejitenga kwenye sherehe. Mafakiri na matajiri kikawaida hawaweki sehemu moja. Ulaika tullabu dhiafun, wale wanafunzi kule ni madhaifu. Wale wanafunzi kule madhaifu. Ulaika tullabu dhiafun, wale wanafunzi kule ni madhaifu. Naam. Ulaika tullab, wale wanafunzi kule dhiafun ni madhaifu. Dhiafun ni madhaifu. Wingi huu umetajwa huko nyuma. Dhiafun ni wingi umetajwa huko nyuma. Dhuyufu. Dhuyufu. Dhuyufu tena ustaz. Hapa kuna aini dhiaf. Dhiaf. Sio dhuyufu. Sawa.
Dhiafun ni wingi wa neno nini? Dhaif. Sawa? Dhiaf ni wingi, madhaifu. Sawa? Kiwa mmoja dhaifun kiume, wa kike dhaifatun. Sawa? Ulaika tullabu dhiafun, wale wanafunzi, na maana wako mbali, si ndio? Wale wanafunzi ni madhaifu. Man ulaika rijalu, kina nani wale kule wanaume? Hum wuzara, wao ni wuzara, wao ni mawaziri. Sawa? Akiwa mmoja anaitwa waziri, wakiwa wengi wuzara. Khairan. Tamarin, mazoezi. Waziri. Tamarin, mazoezi au tamarini, mazoezi au tamarini. Kiswahili fasaha kabisa. BAKITA umepitisha, Baraza la Kiswahili Tanzania, BAKITA wanasema tamarini, tamrini, tamrin Kiswahili ni tamrini. Hivyo hivyo ni zoezi ambalo analitoa mwalimu, sawa, baada ya darasa au wanaelezea wenyewe BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania. Sawa? Tamarin nyingi, sawa, mazoezi mengi. Hawil almubtada fi kulli min aljumal alatiya ila jam'in ma taghyiri ma yalzam. Nina tafsiri hapa mwisho. Haya yaliyotangulia si tafsiri. Ma taghyiri ma yalzam, pamoja na kubadilisha yale ambayo yanalazimu. Ma taghyiri ma yalzam, ma taghyir ma yalzam, pamoja na kubadilisha. Ma taghyiri ma yalzam, pamoja na kubadilisha kile ambacho kinalazimu. Mfahamiana eh? Pamoja na kubadilisha kile ambacho kinalazimu, yani lazima kibadilike. Haya yaliyofuata mimi si tafsiri, tusha tafsiri sana huko nyuma. Hawil almubtada fi kulli min aljumal alatiya ila jam'i ma taghyir ma yalzam. Mithal, mfano, dhalika ar-rajul, dhalika ar-rajulu mudarrisun, ulaika ar-rijalu mudarrisun. Si tafsiri, wewe utaangalia mwenyewe picha, utasoma kwa picha, sababu mfano wa zoezi kama hili tumeshafanya huko nyuma. Sawa eh? Kwa hiyo zoezi hili lafanywa inshallah, sio tukalemazana akili kila siku na watafsiria, wakati tafsiri hizi zimeshatangulia, na vile vile na wafafanulia mifano wakati tumeshasoma kwa mfano. Wewe soma kama hujaelewa vizuri, tafuta mazoezi ya nyuma, pitia vichwa vya habari, basi biidhnillah mambo yatakuwa mepesi. Zoezi la pili anasema ashir ila al-asma'i al-atiyati bismi isharatin lilba'id dhalika tilka ulaika. Hilo si tafsiri vile vile. Ashir ila al-asma'i al-atiyati bismi isharatin lilba'id dhalika tilka ulaika. Zoezi la tatu anasema hati jam'a al-kalimati al-atiya, hati jam'a al-kalimati al-atiyati. Hilo vile vile si tafsiri. Iqra waktub, iqra waktub. Hili mnalisoma tu wenyewe. Asdiqaun, aghniyaun, aqwiya, atibba, fuqara, zumala, wuzara, ulama. Kuna cha kusema hapa, lakini naona tusikiseme, tutakuja kukisemaga huko mbeleni inshallah. Kuna cha kusema hapa. Nadhani mnaona majina yote yaliyotajwa hapa hayajawekewa tanwini, si ndio? Simeona mwisho hajaweka tanwini. Kuna cha kusema hapa. Ni kwa nini hapajawekwa tanwini? Kwa sasa hivi hebu tukremu kwamba majina haya ukikutana nayo hayawekwi tanwini. Tukremu kanuni yake, tutakuja kusoma huko mbele inshallah. Mfahamiana? Naona jambo hili au la ni kulichelewesha kulingana na sistimu yetu tunaposoma inshallah. Kija mbeleni huko tutasoma kwa nini hapa hapajawekwa tanwini. Sawa maustadhi? Sasa hivi tukremu, unajua kukremu, kuhifadhi. Wewe hifadhi tu kwamba asdiqa haiwekwi tanwini, aghniya haiwekwi tanwini, fuqara haiwekwi tanwini, zumala haiwekwi tanwini. Sababu sayati insha Allah, itakuja sababu yake.
Tumefahamiana mustadhi? Falesa wanasema falesa kullu ma yu'lam yuqalu wa likulli maqamin maqal. Sio kila kinachofahamika kinasemwa, na kila mahala kuna maneno yake. Kwa hiyo naonelea ni aula zaidi tusiongelee sasa hivi. Inshallah itakuja huko mbeleni tutaongelea inshallah. Tumefahamiana mustadhi? Tumefahamiana? Sisi tuhifadhi tu kwamba haya kwa sasa hivi kuna majina maalumu hayo hayawekewi tanwini kama vile aghnia, fuqara. Sawa mustadhi? Kuna mambo hapa pia nitawachanganya kidogo. Yanahitaji ufafanuzi na ufafanuzi wake inabidi tuchimbuke kidogo kwa sababu inahusiana na elimu ya nahwu. Sawa? Umesikia ustadhi Mnyeke? Kwa sababu hapa kuna elimu ya nahwu. Sasa tusizamishe sana kwenye nahwu na wewe hutaki nahwu. Asmaul isharati lilba'id, majina ya kuashiria ya yule ambaye yuko mbali. Almufrad aljam', ameweka jedwali. Ameweka juu almufrad aljam' kwa maana umoja, wingi. Almudhakkar almuannath, wa kiume wa kike. Kisha analeta maneno dhalika talibun ulaika tullabun tilka talibatun ulaika talibatun. Zingatieni ya majedwali. Muhammadun dhahaba, jedwali la pili. Muhammadun wa Hamidun wa Aliyun dhahabu. Umenifahamu eh? Hiyo wao tulisema inaitwa wao aljamaa. Sawa eh? Ni kwa ajili ya kikundi cha wanaume, wengi wa wanaume. Maryam dhahabat, Maryamu wa Aminatu wa Fatimatu dhahabna. Hiyo nun inaitwa nunu niswa au nun inath. Sawa eh? Ukifika huko mbele tutakuja kufarakanisha baina nunu inath, nunu niswa. Sisi tufahamu tu inaitwa nunu niswa, inaitwa nunu inath. Inshallah huko mbeleni inshallah tutakuja kusoma vitabu vya nahwu, tutakuja kufarakanisha. Msiogope nahwu, msiogope nahwu. Nahwu somo jepesi zaidi kabisa ikiwa utalizingatia. Sawa mashehe? Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Dhaifun, dhaifatun, ameweka maneno mawili. Dhaifun liko juu kwa maana mdhaifu wa kiume, sawa eh? Dhaifatun mdhaifu wa kike. Alafu andika jim kwa maana wingi wake. Dhiafun wingi wake nini? Dhiafun. Wao wa kiume, wao wa kike, utasema dhiafun. Sawa, kama vile kwenye judud. Judud utatumia kwa wanaume na kwenye nini? Kwa wanawake. Ummun jim kwa maana wingi. Ummahat. Qawiyun jim aqwiya kwa maana wingi. Qawiyun ni mwenye nguvu, si ndio eh? Aqwiya ni wenye nguvu wengi. Abun jim abaun. Abun ni baba. Wingi wake nini? Abaun. Alimun kwa maana mwenye elimu. Wingi wake jim ulama. Ukiwa wengi ni ulama. Na ndio maana ni makosa mtu unaongelea mwanachuoni mmoja unasema ulama. Ulama fulani, ulama Fauzani anasema hivi. Ulama fulani anasema hivi. Sawa eh? Ni makosa. Sema alim fulani anasema hivi. Sema nini? Alim fulani, sio ulama. Ulama ni wengi, sawa eh? Using'ang'ane kusema ulama fulani anasema hivi. Mbona unakosea kwenye lugha? Sema alim fulani anasema hivi. Sawa maustadhi? Sio kaandika ulama Fauzani anasema kwenye kitabu chake. Mwenye kujua lugha utaona huyu vipi na ulama Fauzani. Sema alim Fauzani. Tumefahamiana maustadhi? Kwa hiyo tumemaliza zoezi hili la 13, japokuwa tuna kiporo cha kusoma. Kesho inshallah tutafanya kidogo ka chemsha bongo. Wakati tunasahihisha hapa madaftari tutafanya chemsha bongo, huenda ikawa kama ya juzi au ikawa ziada ya juzi kulingana na haya ambayo tumeyasoma. Niwahusie tu tufanye mazoezi, tufanye muraja tuliyoyasoma. Tumesoma mambo mengi. Tulianza hapa ad-darsul awwal hadha man hadha ma hadha, lakini leo alhamdulillah tumekata karibia nusu ya kitabu. Kwa hiyo tuyazingatie yale ambayo tumeyasoma. Tumesoma mambo mengi sana. Si qawaidu al. Tumesoma qawaidu al. Tufanyeni muraja kote huko. Kwa sababu zile kanuni ndio ambazo zitatusaidia kufahamu lugha ya Kiarabu. Tumesoma mambo mengi, tuyadhibiti, tuyafanyieni muraja. Kesho tutakuwa na kichemsha bongo kidogo, watu wasikimbie, wahudhurie.
Na zile karatasi zetu za juzi tunageuza tu upande wa nyuma, tunamalizia mpaka zijae. Sawa maustadhi? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.